Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Fiqh Sunna, leo tunaingia babu at-tayammum. At-tayammum, kutayamamu. Taarifuhu, maana ya kutayamamu au definition ya neno tayammum. Al-maana al-lughawi, neno tayammumu kwa maana yake ya kilugha. Al-maana al-lughawi, maana ya kilugha litayammumi, ya neno tayammumi, alqasd, maana yake ni kukusudia. Neno tayammum kilugha maana yake alqasdu ni kukusudia. Wa shar'i, na kisheria, neno tayammum kisheria, alqasdu ila saidi ni kukusudia udongo. Alqasdu ila saidi ni kukusudia udongo, limashi alwajhi, kwa ajili ya kupangusa uso, waliyadaini, na viganja viwili. Biniyatin istibaha, unapangusa uso na viganja viwili kwa nia ya istibahati sala, kuhalalishiwa sala, wa nahwiha, na mfano wa mambo kama sala, pengine unatayamam kwa ajili ya kutufu na mengine. Dalilu mashru'iyatihi, dalili ya kuwekwa sheria ya jambo hilo. Thabatat mashru'iyatihi, imethibiti sheria ya kutayamamu bilkitabi wa sunna, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna, wal ijma'i, na pia ijma'i, makubaliano ya wanavyuoni. Amma alkitaba, ama kwa upande wa Qur'ani, faliqauli llahi ta'ala, ni kwa mujibu wa kauli ya Allah mtukufu pale aliposema, wa in kuntum marda, mkiwa ni wagonjwa, ikawa maji yanakudhuruni mkitumia, au ala safarin, au mukawa kwenye safari maji hamna, au jaa ahadu minkum, au amekuja mmoja wenu, minal ghaiti, akitoka kujisaidia, au lamastumun nisaa, au mmewaingilia wanawake, falam tajidu maan, halafu ukawa hamkupata maji. Hukumu ya hayo yote, fatayammamu, basi ukusudieni saidan tayyiba, udongo uliokuwa mzuri au uliokuwa safi. Famsahu, panguseni kwa kutumia udongo huo, biujuhikum, nyuso zenu, wa aidikum, na viganja vyenu. Inna Allaha, hakika Allah, kana, amekuwa yeye, afuwan ghafura. Afuwan, amekuwa ni msamehevu, ghafura, na ni mwenye kufuta kabisa makosa. Kwa upande wa aya ni hiyo, Suratun Nisa, hiyo aya nambari 43 imeonyeshea sheria ya kutayamam, fatayammamu sa'idan tayyiba, amri hiyo tayamamuni, au ukusudieni udongo uliokuwa mzuri kwa kupaka ujuhakum, uso zenu, wa aidiakum, na viganja vyenu. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Allah ni msamehevu na mwenye kufuta kabisa, kupuuza makosa kisha kuyasamehe. Wa ama sunna, ama kwa upande wa hadithi, fali hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu, ni kwa ushahidi wa hadithi ya Abi Umama Allah amridhie, anasema anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, ju'ilatil ardu, imefanywa ardhi, kulluha, yote ardhi hiyo, lia kwangu mimi, wali ummati, na kwa ummati wangu, masjidan, imefanywa kwamba ni sehemu ya kuswalia, wa tahuran, lakini pia na ni chombo cha kujitoharishia. Makanu shahidi hapa wa tahura.
Kwa maana hiyo basi, fa ainama adrakat rajulan, popote pale adrakatu rajulan, itakapomkuta mtu min ummati, katika umati wangu, as-sala, ikamkuta sala, fa indahu tahuruhu, basi anacho kitoharishaji chake cha kumtoharisha, manake udongo. Popote pale anacho kujitoharisha chake ambao ni udongo. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Imam Ahmadi. Kwa hiyo kwa ushahidi wa hadithi hiyo imeonyesha sheria ya kutayamamu. Wa amma al-ijma, ama tukija kwa upande wa ijma ulama, fa innal muslimina, hakika waislamu wote, kwa maana wa wanavuoni wote, ajma'u, wamekubaliana ala anna tayammuma, ya kwamba kutayamamu mashru'un, ni sheria. Badalan, tena sheria hiyo imekuja badala anil wudhu'i, badala ya udhu. Yani umekosa maji ya kutia udhu, badala yake imekuja sheria ya kutayamamu. Wal ghusli, lakini pia na baada ya kukoga, badala ya kukoga basi unatayamamu. Fi ahwalin khassa, lakini ni katika hali maalumu, si katika mazingira yote. Hiyo kutayamamu fi ahwalin khassa ni katika hali makhsusi. Ikhtisasi hadhihi al-umma bihi, kuhusika umma huu peke yake, bihi, kwa jambo hilo. Ikhtisas, kuhusika, hadhihi al-umma, umma huu wa Mtume Muhammad sallama, bihi, kwa jambo la kutayamamu, kwa maana ya kwamba kutayamamu ni jambo, ni sheria special mahsusi kwa umma huu. Nyumati zilizotangulia wao walikuwa hawana sheria kutayamamu, ni lazima maji tu, wayatafute maji kwa njia yote, wakikosa maji walikuwa hawana badala. Hii ni hususia kwa umma huu. Wa huwa min khasa'is allati, ni katika hususia ambazo khassa Allahu biha, amezihusisha hususa hizo hadhihi al-umma, kwa umma huu tu wa Mtume Muhammad. Ushahidi wa hayo, fa an Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabir Allah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qal, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, u'titu khamsan, asema nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna, hawajawahi kupewa mambo matano hayo, ahadun qabli, yoyote kabla yangu mimi, hakuna mtume ambaye alipewa mambo matano hayo. Akayataja. La kwanza, nusitu birru'bi, mimi nasaidiwa na nusuriwa, napata msaada kwa woga, masiratan shahri, kwa mwendo wa mwezi mzima. Nusirtu birru'bi, nanusuriwa au napata msaada kwa woga. Hapa kuna tafsiri mbili. Nusirtu birru'bi kwa maana ya kwanza, mimi nimeondoshewa woga, masiratun shahri, kwa muda wa mwendo wa mwezi mzima. Yaani woga uko mbali kwa Mtume sallam, ulipowoga na alipo yeye, utembee masafa ya mwezi mzima, utafika wapi? Ndiko woga wake uliko huko. Si tutafahamiana eh? Kwa maana hiyo ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba kwake woga vipi? Hakuna. Hiyo tafsiri moja, nusitu birubi. Lakini pia akafasiri nusitu birubi, nimenusuriwa kwa maana napewa msaada pia kwa woga. Kivipi? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si mtume tu, kwa umma huu kuna kitu ambacho Mtume sallama alipewa na Mwenyezi Mungu, woga, kitu kunusuriwa kwa woga, kwa maana alipewa haiba. Mtume sallam alipewa kitu kinaitwa haiba. Allah akikupa kitu chaitwa haiba, basi watu wanajenga hofu kwako. Tunaelewana sijui? Mtu hata kama pengine alitoka na makeke yake huku anakuja, basi akikuona tu, wala si mpigaji weye, wala si kwamba ndio mkali sana unatukana watu, kuna haiba fulani ambayo ndani yake inajenga hofu kumuogopa mtu sallam. Kwa hiyo Mtume sallam hicho kitu pia alijaliwa kiasi ambacho kama kuna mtu alikuwa ana uadui na Mtume sallam, basi akisikia tu Muhammad yuko daraja bovu, ye yuko hapa, tayari moyo inakuwa yeye tena hana raha. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana kuna wapo makafiri ambao walifika kuhama miji yao kwa sababu ya ru'bi tu. Tukisoma kwenye Qur'ani Kuna wale Mayahudi ambao Mtume sallama Allah subhanahu wa ta'ala aliwahamisha katika miji yao, walikuwa na uadui mkubwa kwa Mtume sallam, lakini Allah anasema wakadhafa fi qulubihimu arruba, Allah aliingiza kwenye nyoyo zao hofu, ikawa yuhuribuna buyutahum biaidihim, wavunja wenyewe nyumba zao kwa mikono yao, hajaja kuvunja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile hofu tu kwamba Muhammadi atakuja, yuko pahala fulani. Yani maadui walikuwa wakimsikia Mtume kaja yuko mji fulani, basi huku wengine roho juu juu wanajipeleka wenyewe kutaka suluhu wengine. Nusitu birubi, yani nanusuriwa kutokana na nini? Hofu, hoga, yani watu wanakuwa na woga wa kumuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa hiba, haiba inaitwa haiba. Tupo pamoja eh? Yani kuna mtu tu hata kama wamheshimu, kwa mfano kuna mtu ambaye wamheshimu sana, basi kunajengeka hicho kitu haiba, unakuwa hata kama ule mtu manake si mkali na wewe, lakini unakuwa unaogopa kidogo, unajenga hofu naye. Sijui inafahamika jamani? Hii picha ishakuja eh? Inakuja kwenye fikra zetu. Basi unakuta wewe hata kama ni mkukutu, unakuwa kidogo, unakuwa unapokuwa mbele yake una heshima zako. Na kama anapita rafiki yako anayekujua wewe mbabe mbabe, akiwa ukikupita pale, basi anaweza akakufanyia maskhara, hii ndio wewe. Manake pale unakuwa ni mtu mtulivu, kwa sababu uko mbele ya mtu ambaye kapewa heiba kwako. Ule ukaidi wako, ule ubabe wako unakuwa unapotea mbele ya mtu yule. Sasa hicho kitu Mtume sallama alipewa kiasi ambacho we kama una uadui, na hata uwe huna uadui, hata wale waumini wenyewe basi pia nao walikuwa na haiba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana automatically hata ilikuwa mathalani wazungumza na Mtume hivi, basi pamoja na ile amri iliyotajwa kwamba la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii, kwa mfano kajahari ba'dikum bi ba'd, kama vile mnavyozungumzana mkapandishiana nyie kwa nyie. Kuzungumza na mwenzako wazungumza kawaida tu, vipi bwana, bwana bwana, sitaki hilo bwana, yani wazungumza maneno wewe naye sawa sawa. Yani automatically akizungumza Mtume na sahaba wake yoyote, sahaba automatically maneno yake kutokana na ile hiba, si kwa sababu kwamba ndio jabari aogopa ataniadhibu, la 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 la, ni mtu ambaye raufu rahim, lakini ile haiba aliyovalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, we mwenyewe basi huwezi kuzungumza na yeye ukapandisha sauti yako, na si sauti tu, hata macho yako ukamtizama hivi uso na macho, utashusha chini mwenyewe. Ar-ru'b, nusutu bir-ru'b, hichi hawakupewa mitume waliopita nyuma. Tumeelewa jamani eh? Kwa nusutu bir-ru'b tupita kwa maana mbili. Maana ya kwanza, kwa maana mimi nimeondoshewa woga masiratan shahri, yani woga nilipo mimi na ulipo woga utembee masafa ya mwezi mzima huko, ukifika woga wangu ndiko uliko huko. Na kweli pia hata kwa maana hiyo Mtume Naama alikuwa hicho kitu pia kweli hana. Ukitaka kulijua hilo, yako matukio mengi yanayoonyesha kwamba Mtume kweli yeye na woga masafa ya mwezi mzima. Kwa mfano tukumbuka kesi moja tukipindi kile hata manani, kuna Abu Jahal alipodhulumu, alikuwa anadhulumu watu mali zao, anawafanyisha watu kazi hawalipi. Ukienda ukimdai shekhe, anaweza akakupiga kibao ukaona viluilui, maana Allah alimjalia nguvu. Watu walikuwa wamuogopa sana Abu Jahal pale. Kuna mzee mmoja akafanya kazi kwa Abu Jahal, anakwenda kudai pesa zake hapewi. Akawafuata wazee wa Maka wale ambao wanahisi hawa ni wazee wanaheshimika, kwenda kutaka msaada. Jamani, Abu Jahali namdai Abul Hakam, akimwita wenye wao, namdai kanifanisha kazi lakini hajanilipa haki yangu, mie nikenda ananitolea ukali, namuogopa, na kuombeni mkanisaidie kunidai haki yangu. Kila mtu aogopa. Wengine wakaona wamchongeleshe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wakimjua Abu Jahali, ukaenda ukimdai unaweza ukachezea kofi tu. Sasa walikuwa wajua, wengine wakaona kuja tumchongeleshe Muhammad, maana Muhammad kimbelembele, yeye ukimwendea bwana mtu fulani anizulumu, yeye huwa apenda sana kusaidia mwenye kudhulumiwa.
Alafu wanajua picha ya Abu Jahali na Muhammad haziendani. Kwa wengine wakamwambia, sikiliza, yuko kijana hapa mtaani, au huyo wanafahamiana sana na Abu Jahali, mfate huyo bwana. Huyo yani ukimfuata akenda tukapewa haki yako. Kijana gani? Akafahamishwa, kumbe lengo lao kwenda kumtomeza yeye akapigwe. Wakamfahamisha yule kijana hajasita, kaenda moja kwa moja mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia, nimekuja, nimefahamishwa kwako, haya kuna nini? Na shida, shida gani? Fulani mzee fulani bwana namdai, kanifanyisha kazi siku nyingi sana, ananihangaisha, haki yangu hanipi, na nikenda ananitolea ukali, namuogopa, nimekwenda kwa watu wa Maka hapo wakanisaidia, wamenifahamisha kwako kwamba mnaelewana. Akaambia twaelewana, twende nikakudai. Wala hajarudi nyuma, twende. Katoka naye, alipofika Mtume sallallahu akapigisha hodi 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 hodi. Tena watu wamefuata, wale watu wa wakorofi wamefuata nyuma, na wataka wakasikie kibao kitakavyochezeshwa. Mtume kufika hodi, anapiga hodi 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 hodi, Abu Jahali kaitikia mnyonge, karibu bwana. Aijua sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kufungua mlango, Mtume sallallahu akamsalimia, akamuuliza mzee, wamjua huyu? Namjua bwana. Ana haki gani kwako? Huyu bwana ana ndeki asifa. Haya basi mpe haki yake. Kaingia ndani, subiri subiri. Kaenda ndani kachukua haki yake kampa, wameondoka zao. Ah! Wale watu pale wakashangaa, wakamwambia Abul Hakam, hatuja kufahamu sura hii ulionayo. Si tumekuletea kiteweo umekirejesha. Sivyo tunavyokujua, umebadilika siku hizi yaonekana. Kwa nini? Naambia si tulijua bwana tumekuletea Muhammadi umchapue kibao, lakini twashangaa umetoka haraka haraka, mnyonge mnyonge umetekeleza. Akaambia hamlijui nyie lilonikuta. Ehe, akasema aliyepiga hodi ni sauti ya Muhammadi kweli, lakini nilipofungua mlango mimi nilitoka na hasira, lakini nilipofungua mlango mimi sikumuona Muhammad, ninaona sura ya ngamia mkubwa ametoa meno, anambia mpe haki yake na kutafuna. Ndio maana nikatoa. Haiba hiyo. Kama ni moga haendi. Tuko pamoja eh? Ukisoma sira, kuna hadithi moja wanatuhadisia wanasira, wanasema siku moja pale Maka, Madina, sio Maka, Madina, usiku mkubwa kulitokezea mshindo mkubwa sana usiku. Watu ule mshindo unatishia amani, kama kumeanguka kitu kikubwa sana. Tena huko majangwani jangwani huko. Masahaba wanasema wakakusanyana, wakatoka, wakaenda. Walipofika wao ile njiani wanakwenda, wanamkuta mtume yeye arudi huko. Wao wamefuatana kundi, jamani kuna nini? Hawajafika wanakutana njiani na mtume yeye anarudi, kenda peke yake kusikia mshindo, yeye kenda kuangalia nini. Anawapa taarifa, jamani twendeni, hakuna kitu. Wewe enda peke yako mshindo kama huu usiku wa manane. Nusitu birubi masiratan shahri, nimeondoshewa woga kwa muda wa mwezi mzima. Mitume wengine hicho kitu hawana, ilikuwa ni woga bwana. Nabii Musa alayhi salam kwa mfano, moga shekhe wa kupindukia. Si mnakumbuka nyie kule porini eh? Alipoambiwa hebu mikononi mwako una nini shekhe? Ah, asaya, fimbo yangu, atawakka ilaiha wa ushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhra, napuria majani sijui na hivi na hivi na matumizi. Akamwambia nataka nikuonyeshe matumizi mengine. Alkiha ya Musa, hebu idondoshe chini Musa. Kuitupa ilikuwaje? Fa idha hiya hata tasa. Kwenye sura Qasas kule anasema falamma raaha tahtazu kannaha janu wala mudbira walam yuaqib. Sema alipokiona kitu kinatikisika tikisika Tanzania jini, we wala mudbira, geuka nduki. Walam yuaqib, hajaangalia hata nyuma hivi. Maana ile kukimbia sio hiyo, moja kwa moja kaongoza. Anaambiwa Musa, akbil, rudi rudi rudi. La yakhafu ladayya almursalina, mitume wangu mimi hawana hofu, rudi rudi rudi. Anarudishwa, lakini kishatoka kinu kikubwa sana, yani spidi shekhe kamaliza mpaka nyingine kakopa. Anakimbia, amkimbia nani? Nyoka aliyetokana na fimbo yake mwenyewe. Aliporudi anaambiwa bado haijatosha kurudi, mkamate. Yote anaondoshwa nini? Woga.
Khudhuha wala takhaf sani'idhuha sirat. Kwa ufupi, ili jambo la woga ni Nabii Muhammad sallama, yeye na woga kaondoshewa masafa ya mwezi mzima. Matukio yote ya vita makali makali ambayo Waislamu walionyesha kuzidiwa, kwa mfano Uhudi, Waislamu walifanya kosa walilofanya lile la kuasi amri ya Mtume, wakapigwa mpaka kundi kubwa sana la masahaba walikimbia, wengine wakafika mpaka Madina wakafukuzwa na wake zao. Vipi we? Manake Mtume kwa we unakuja huko Mtume, haya kimbia, anarudi. Lakini Nabii Muhammad sallama hajaondoa mguu wake pale pale, pambana. Hakuna tukio hata moja lilomfanya yeye kitu woga kwake, hakuna. Hizi ni katika hususia alizopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana moja nusubi robi, lakini tumesema maana nyingine nusubi robi, nanusuriwa kwa woga, maana yake maadui zangu naepushwa nao kwa kutiwa nini? Hofu. Wakijua tu leo tutakapambana na Muhammadi, basi hujitia wakaja, lakini roho zote riziki zao hofu. Tupo eh? Na nusitu birobi masiratan shahr. Waju'ilat liya, jambo la pili, na nimefanywa kwangu mimi, imejaliwa kwangu al-ardha, ardhi hii masjidan, kuwa ni sehemu ya kuswalia. Ardhi yote ni sehemu ya kuswalia, ila kuna hadithi imevua baadhi ya maeneo saba ndio hayafai kuswaliwa, makaburini, juu ya Kaaba, jaani, kando kando ya njia, tuko pamoja eh? Ziko sehemu. Lakini ukitoa hizo, ardhi yote kwangu mimi imefanywa kuwa ni sehemu ya kuswalia. Jambo hili katika nyumati zilizopita halikuwepo, na ndiyo maana hizi dini nyingine wamerisi hizo tabia za zilizokuweko nyuma. Manasara kwa mfano, Mayahudi kwa mfano, walikuwa wao si popote pale mtu aswali, lazima Mayahudi akaswali kwenye hekalu. Manasara ni lazima aende kwenye kanisa walivyoita wao eh? Lakini Waislamu sisi popote pale ikikufika sala, hata kama uko porini huko, basi we nkutia udhu, kama una maji huna maji, watahura, mchanga ni chombo cha kujitoharishia, wajitilie, basi watandika jani lako hapo waswali. Na hata kama huna jani, ardhi mchanga ntupu ni masjidan wa tahura. Ndio maana popote Muislamu leo sala ikimkuta yeye asali. Wenzetu ilikuwa hakuna sheria kuswali popote, lazima kwenye maeneo maalumu yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuswalia. Hii ni opportunity kwa upande wa Mtume na umati wake tu. Ju'ilat liyal ardha masjidan wa tahura, na pia nimejaliwa kuwa ardhi kuwa tahura, ni chombo cha kujitoharishia. Yani kama hatuna maji twatumia mchanga, twatayamamu. Wenzetu ilikuwa sheria kutayamamu hakuna kwao, ni maji lazima wayatafute maji kwa utaratibu wote wa ujuao wao, na kama yameshindikana maji, manake ibada haifanyiki. Sisi kwa wepesi tuliofanyiwa tunakosa maji, tumejaaliwa mchanga kuwa ni chombo cha kutoreshia, twatayamamu kwa mchanga, twaendelea na ibada. Hii ni hususia ya ummati huu. Tuko pamoja eh? Kwa maana hiyo, fa ainama rajulun, pahala popote mtu, min ummati, katika umati wangu, adrakathu salatu, itakapomdiriki sala, yani itakapomkuta sala, faliusalli, asali, hana udhuru yeye leo. Akasema manake mie sala imenipita kwa sababu kule hakuna msikiti nilikokuweko. Hakuna msikiti, kwani hakuna ardhi? Huna udhuru wa kutoa. Manake imenipita kwa sababu maji nimekosa, mchanga si upo, udongo? Hakuna udhuru. Hilo lilikuwa jambo la ngapi? La pili eh? La tatu ambalo nimepewa mimi, mtu anasema wengine hawakupewa, wa uhillat liyal ghanaim, nimehalalishiwa mimi ngawira. Ngawira ni kitu gani? Ngawira ni zile mali zinazopatikana katika mapambano ya Waislamu na makafiri. Kishinda Waislamu, kuwashinda makafiri, zile mali zinazopatikana kwa wale maadui zao ndo zinaitwa ngawira. Umati huu umehalalishiwa. Zilizopita nyumati zilizopita haikuwa halali hiyo kwao. Si kwamba ilikuwa hakuna sheria ya kupigana, ipo, lakini zile ngawira mali wakizipata wao si halali kuzitumia.
Mali zile zinakusanywa kwenye uwanja na hata zaka hivyo hivyo. Ilikuwa sio kama sie tuhalalika kula zaka, hapana. Wao zaka zikitolewa zinakusanywa kwenye uwanja maalum. Ikiwa vita ile Allah kaikubali au zaka ile Allah kaikubali, hushusha moto ukaja ukaunguza zile zaka au ikaunguza zile ngawira. Ni dalili kwamba imekubalika. Haikuja kuungua, maana yake Allah hajakubali hizo zaka zao, hajakubali sadaka zao, hajakubali vita yao hiyo. Ina maana kuna ubabaishaji umefanyika. Lakini kwa umati Muhammad sallama, basi tumefanywa sisi kujaliwa ngawira kwetu ni halali. Yani ikitokea Waislamu wanapambana na makafiri, basi wakishinda ile mali wanayoipata kwa makafiri ni halali yao, inaitwa ngawira. Kiongozi wa Kiislamu akishakuigawa kwa kuwagawia Waislamu, basi ni halali kutumia. Tuko pamoja eh? Ni opportunity hiyo eh? Kwa hiyo wale watu wanaofanya fanya jihad, unaweza ukajiuliza wanapata wapi kula? Shehe, wapata kula kwenye kazi yao. Mtu ala kwenye kazi yake, si ndio? Na kula kazini kwake. Na wengine walitajirika kupitia wanakwenda vitani. Kuna baadhi ya vita walishinda na wakapata mali nyingi sana. Kuna vita fulani nimeisahau, lakini walifika kugawiwa askari mmoja, kila mmoja anapata ngamia zaidi ya 1000. Wewe hujatajirika tu, wanakula mle. Hiyo ni halali kwetu kula ile ngawira eh? Lakini jamani, tufahamiane, iwe kweli hiyo mali imepatikana kwa njia hiyo ya kwamba vita baina ya Waislamu na nani na makafiri, maanake ni vita ya kidini, sio vita nyinginezo. Mtanisamehe jamani kwa ile nitakalo kulisema, nalisema kwa roho radhi kabisa na roho safi, si kama hivyo vilivyopita hapa. Samahanini eh? Kulipita vita hapa vya mapinduzi, si ndio jamani? Mnanuna, msinune, nimetaja mapinduzi au sio? Waliofanyiwa mapinduzi sijui mali zao si zilichukuliwa na wakagawiwa, na kuna watu mpaka leo wamegawiwa watumia zaitwa heka au vipi? Mbona mwitiki hii ndio mwakasirika, sio? Zile si halali, hata mkinuna nuneni, kwa sababu zile hazikuchukuliwa kwa nani? Kwa makafiri. Na ile vita si ya kidini, ni vita ya kutafuta nini? Malizeni nyie, msiseme peke yangu ati au mwogopa ya kutafuta nini? Tawala eh? Na waliopigwa vita walikuwa ni Waislamu, si ndio? Sasa mali zile zikagawiwa eh? Sasa vile kawaida ndio ikiwa vita ya Kiislamu na makafiri ndivyo iwavo. Tunaelewana? Yaani kama mfano ile vita ni ya makafiri, ni ya kidini, Uislamu na makafiri, basi zile mali zinakuwa halali yule mtawala akishazigawa kwenu. Ndio zinaitwa nini? Ngawira. Lakini vita ya Waislamu kwa Waislamu haitwi jihad, inaitwa albaghi. Ile ni vita ya albaghi ya Waislamu waliotoka kwenye taa ya nani? Ya kiongozi. Sheria yake hata ikipiganwa, anasema akikimbia hafukuzwi, simfukuze, akikimbia tu basi mwachie, sio tamtafuteni mumlete. Akakimbia manake kisha salamu amri huyo, mwachie. Na ukimshinda pia mali yake haifai kuichukua kama nini? Ngawira. Hawaitiki kwa sababu wengine wangaiwa wao hizo mali za nini wanazo huko. Kwa hiyo katika zama zilizopita huko wao ilikuwa mali ya ngawira kwao si nini? Si halali. Hii ni special Allah kaihalalisha kwa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa uhillat liyal ghanaim. Sawa? Walam tahilla li ahadin qabli, na haikuwa halali kwa yoyote kabla yangu mimi. Waliopita hakuna mtu yote ambaye alihalalikiwa na ngawira kabla yangu, hakukuwa halali li ahadin.
Kwa yoyote kwa nakira imekuja, eh? La nne, wa utitu shifaa, na mimi nimepewa uombezi wa kuombea umma mzima. Wa utitu ashifaa, nimepewa mimi uombezi wa kuombea umma nzima. Mitume wote hawakupewa hiyo daraja ya kuombea kesho akhera. Hapa kidogo tufahamishane uzuri, maana kuna wengine hufanya mazambi ategemea sema mtume atakuja nishufaia mimi, atakuja niombea. Huu uombezi ambao Mtume sallama amepewa kuombea umma ni upi? Si uombezi wa kuja kumtoa mtu motoni jamani, tufahamiane. Sio huwa anauzungumza kwamba mtume ni shafi'il umma, kwamba ni atakuja ombea kwa kuwatoa watu wapi? Motoni. La hasha wakalla. Shafi'il umma ataombea umma wakati gani? Pale waja tutakapofufuliwa. Tukishafufuliwa tunawekwa kwenye kisimamo, ndio ile yaumal qiyama, siku ya nini? Ya kisimamo. Tunakaa kwenye kisimamo, jua limesogezwa chini kadra mail. Kisimamo kile shekhe ni cha muda mrefu sana, yaani viumbe watasimama. Allah kwanza hahukumu kwanza, anawapiga, anawasimamisha tu waonje ile adhabu ya kisimamo. Hapo majasho watu watawatoka kwa mujibu wa mtu matendo yake yaliyonayo. Wengine majasho visiginoni, wengine kwenye mundi, wengine magotini, wengine kiunoni, wengine kifuani, wengine hapa, wengine wanazama kabisa kwa majasho yao. Sasa pale tukishakaa pale, Allah atujalie sie tusiwe katika hao, maana wapo wengine Allah atawajalia wanaingia peponi pasi na hesabu wao, tujalie tuwe katika hao. Lakini shekhe, ukisimamishwa pale, adhabu we umepata, hata ukitoka pale uende peponi, kwa sababu kile kisimamo si cha kawaida. Ndio maana imeitwa yaumal qiyama, siku ya kisimamo. Imagine kitu kimoja, piga mfano jamani, mfano haufanani, lakini kwa kusogeza akili zetu. Unakwenda zako katika taasisi fulani, aidha ya kiserikali au taasisi ya binafsi inayotoa huduma za jamii. Wewe ukawa ni mmoja umekwenda wahitaji huduma katika hiyo taasisi au hiyo ofisi, lakini ulipokwenda pale kwa bahati ukakuta watu wengi wote wanahitaji ile huduma, lakini mtoa huduma bado yeye aidha hajafika. Nyie mmekaa pale mpiga foleni tu, mwasimama kazi yenu mkuza masaa, bado hawajaanza kazi. Hawajaanza. Shekhe vipi? Wachoka kabla watu hawajaanza kazi, mpaka mwasema jamani, mwenda tena jamani, hebu jamani njoni mtuhudumie, tushachoka kukaa hapa. Si ndio inavyokuwa? Na pengine ulikaa kwenye benchi hivyo, ulikaa kitako wala hujasimama. Sasa hiyo ni kisimamo. Tena hii unaambia bwana tuhudumie, tushachoka. Pengine ulikaa kwenye benchi tena na feni pengine lipo la pepea. Na ukisikia kiu pengine una chupa lako la maji wapiga, kama huna mfereji upo unakuwa unapiga maji. Ukisikia njaa pengine una nini yako hapa pia unatafuna, lakini unachoka. Sasa kule hakuna benchi la kukaa kitako, nkusimama tena uchi, miguu chini, jua limeko karibu sana, ardhi ya shaba na kisimamo. Watu kumane watachoka. Wakishachoka sasa ndio itapatikana ile jamani, hebu njoni mutuhudumie. Nani elewa vizuri? Ndio sasa watatoka viumbe watakwenda kwa baba yao, baba yetu yani Adam. Tulipita nafikiri kuna siku hapo tumezungumza kwenda kusikitika, baba yetu wewe ndio Abul Bashar, twakuomba tushachoka tena, katuombee kwa Allah angalau tena atuhukumu tupate tuondoke. Yani mtu anaona kama atuhukumiwe tuondoke tena, mtu wala ajue atakakokwenda sasa. Lakini hapa maana adhabu za kule ziko hivi, yani we kila mja akiadhibiwa aona ile ni kubwa bora ya mbele yake, kumbe ndio balaa zaidi huko mbele. Kile adhabu ya pale mtu hata hii kishachoka ni mbaya sana, bora twende huko tunakokwenda, kumbe huko mbalaa zaidi. Katuombee atuhukumu, yani tuondoke juani.
Tunafahamiana eh? Tushai kukizungumza chikisi hapo kwa ufupi, na kama hujakisikia hapa kushakisikia sehemu nyingine. Baba yetu Adam atakataa, atasema jamani, mie ninakosa, naogopa nikifika nitapigwa maswali, lastu laha, mimi sina mamlaka hayo. Atawambia nendeni kwa Ibrahim labda. Kwa ifahamu kesi eh? Hii twatafuta tukaombewe, si kutolewa motoni. Bado hakujatiwa motoni watu wala wapi. Yaani wanaomba kuwaombewe ili wafanyeje? Ipitishwe hukumu, na Allah kawasimamisha, alafu yeye anajifanya kama vile astaghfirullah, tupo kama vile hajasimamisha viumbe. Inna yawma inda rabbika ka alfi sana eh? Siku moja kwa Mola wako ni miaka 1000 ya huku. Sasa yauma alqiyama ni siku moja, lakini kama miaka 1000 ya huku. Shehe wewe toka uzaliwe miaka 1000 hujayafika. Tuchukulie mfano wewe umri unaona tu msimama muda wote na usimama kwenye feni. Waweza simama we? Kwa hiyo tutatanata manabii kwenda kuwaomba wakatuombee, na kila tunamfuatae sema mie sendi naogopa. Mwisho twaishia kwa Nabii Isa, si ndio? Naambia mimi niliitwa Mungu, niliitwa mwana wa Mungu. Nikifika kwanza first aid nitakuwa na kesi, mie sendi. Hebu nendeni kwa jamaa yule, yule ndio mwenyewe bwana, yani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukimfata yeye ndo atasema ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe. Uombezi wa siku ya leo ni mimi, si mwingine. Anakwenda kuomba kwamba watu wafanyeje? Wahukumiwe basi tena, ili waondoke hapa juani na kwenye kisimamo hichi. Ndio Mtume sallam asema atakwenda atasujudu sana mpaka Allah atamhurumia, atamwambia Muhammad, basi kusujudu, irfa ra'saka, nyanyua kichwa chako, wa kul ma tashau asma, sema utakalo, sasa hivi nitakusikiliza. Washfa tushafaa, ombea utakubaliwa ombeo lako. Hendi kuombea kwamba Arabi hawa atamwambia Allah, innama, si vinginevyo, lam as'al ala Fatimati binti, sikuja hapa kumuombea Fatuma mwanangu, wala sikuja hapa kuizungumzia nafsi yangu, walakin as'aluka ummati, ummati ya Allah, ninachokuomba ya Rabbi, umati wangu, umati wangu, upitishie hukumu tena upate uondoke hapa juani. Hapo sasa ndo hukumu itafanyaje sasa? Ndio itaanza wa kuhesabiwa, wa kupimiwa, apimiwe. Sasa hapo ndio kama astaghfirullah, kama ndio mchele utaanza kupimwa sasa. Ile huduma sasa inaanza kufanyaje? Kutolewa baada ya kuwa watu walishasimama sana. Ni uombezi huo. Usifanye vimbwanga mbwanga vyako ukakwanga huko ukaiba, utegemea mtume ataombea na mimi ataniombea. We shika adabu yako. Si kwamba huko pia hakuna uombezi, huko pia upo mwingine, lakini huko sasa itategemea kwa yule ambaye anastahili kufanyeje? Kuombewa. Ndio ile waradhi Allahu kaula, mpaka Allah naye aridhike uombewe, naye Allah aridhike kwamba astahiki kufanyeje? Kuombewa. Kwa ufupi, jambo la nne, wa utitu shifa, nimepewa uombezi. Lakini la tano ambalo nimepewa mimi wengine hawakupewa, wakana nabiyu, walikuwa manabii waliopita, yubaathu fi qaumihi khasa, wakipelekwa kwa watu wao makhsus. Wakana annabiyu, walikuwa mitume au nabii alikuwa yubaathu fi qaumihi khasa, akitumwa kwa watu wake maalum. Kwa mfano katumwa mtume Makondeko kwa mfano basi huyo kwa wa Makondeko tu, wengine hawahusiki. Kwa mfano Isa kwa Waisraeli tu, tupo. Lakini asema mimi wabu'ithu ila nasi amma, mimi nimepelekwa kwa watu wote. Kwa hiyo nafasi ni kwake yeye. Wengine wote walipelekwa kwa watu maalum, wengine hakutumwa kwao. Yeye kapewa nafasi ya kuwa yeye katumwa kwa watu wote. Kuna baadhi ya hadithi alisema nimetumwa ila al-ahmar wal aswad, kwa wekundu na weupe. Maana yake akusudia kwamba kwa warangi zote, hata kama kuna buluu basi nao pia mtume wao ni huyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata hao manabii wengine Tupo eh? Basi pia nao wanahusika kwa Mtume Muhammad kwamba pia na wao ni manabii, lakini na huyu atakuwa ni nabii wao, ni kiongozi wao. Tupo eh? Na nashangaa, msishangae, takupeni mfano dalili. Ile siku Mtume sallama alipopelekwa Mi'raj, si alitolewa Baitillahi alharam akapelekwa Masjid al-Aqsa, si ndio? Masjid al-Aqsa alipofika pale, Allah alimkushanyia manabii wote walikusanywa pale, na pakawa pana swala maalumu waswali, na swala hiyo iliongozwa imamu alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawaswalisha manabii wote kuonyesha kwamba huyo ndio kiongozi wao. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana Mtume salama akafika kusema hata kama Musa angekuwa hai leo au nabii yoyote ingekuwa yu hai, basi sheria isingemruhusu, lazima ingekuwa kwenye chini ya mamlaka yangu. Kwa mfano tunaambiwa Nabii Isa alayhi salam karuka kapandishwa mbinguni, iko siku katika akhir zamani atashuka. Basi akishuka hatoshuka kama nabii na sheria zake, akishuka kashuka kwenye utawala wa Nabii Muhammad sallam. Kwa hiyo atakuwa ni mfuasi wa Nabii Muhammad na kwa sheria za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo pamoja eh? Muda wake ushafanyeje? Ushapita. Anaingia kwenye utawala ule. Hadithi hii rawahu Shaykhan, imepokewa na mashekhe wawili kwa maana Bukhari na Muslim. Sababu mashru'iyatihi sababu ya kuwekwa sheria kutayamamu. Hii sheria ya kutayamamu ina sababu zake. Kabla haijaja kuna sababu ilitokea. Sababu ya kuwekwa sheria kutayamamu. Rawat Aisha, amesimulia mama Aisha radhiyallahu anha, Allah amridhie, qalat, amesema. Mama Aisha anasimulia sababu iliyopelekea kuletwa sheria ya kutayamamu. Sababu ni yeye kwa ufupi. Anasema kharajna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na mtume rehma na amani yake, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake za vitani zile. Mtume alikuwa akienda vitani, anachukua mke wake yote japo mmoja. Tupo eh? Na hivi ndio Waislamu tunapotaka tukaenda safari, tuchukue kama una wawili una watatu, unapiga kura. Mtume alikuwa akipiga kura. Mara hii kuna safari, nani aende? Inapigwa kura. Kura haramu, sio? Mtume akapiga kura. Anapiga kura, kura inamwangukia huyo, ndo anatoka na mtume safari hiyo anakwenda. Sasa hii mara hii ilikuwa alibahatika mama Aisha kwenda safari hiyo, ilikuwa ni safari ya vitani. Alikwenda vitani, kamchukua mama Aisha. Tunaelewana? Tukenda zetu hata idha kunna bil baida, tulipofika katika jangwa moja laitwa Baida. Na hii ilikuwa wanarudi tena safari eh? Tulipofika hapo Baidaa, inqata'a aqdul li, kikakatika kidani changu kile cha kuvaliwa shingoni, wengine uta kidani, wengine mkufu, utakavyouita wajua. Mie kule kwetu shamba twaita kidani. Tunaelewana? Anasema ulikatika nini? Aqdul li, mkufu wangu, kidani changu kile cha kuvaa hapa ulikatika wa mama Aisha, ukadondoka ukapotea. Na walikuwa wamesimama sehemu, jeshi lilitoka huko linarudi kufika sehemu akapumzika kwanza ili waende safari, pale ndiyo kikakatika kidani chake. Kwa hiyo fa akama nabii sallallahu alaihi wasallam, ikabidi mtume akakaa sehemu ile ala altimasihi, akiwa anakitafuta kile kidani cha mkewe. Sheli kwa shughuli, yani kama ingekuwa wengi wengi wetu hapa twatamani kwamba Allah ingenijalia mimi akanileta zama zile, ningekuwa sahaba nikamuona mtume, pengine ungekuwa Abu Jeheli. Shukuru angalo kuletwa zama hizi. Shekhe umfuatana na shekhe kwa mfano kenda na mkewe safari, ufika pala tu amepumzika, kidani cha mke wa shekhe kimefanyaje? Kikakatika, akahakijui kimekwendea wapi.
Sasa yule mama akatafuta, ikabidi na mume amsaidie kufanyeje? Kutafuta. Safari ilikatika bwana. Mtume ikabidi akae pale siku ya kwanza, chatafuta kidani tu, siku ya pili au masahaba hasira zao. Hey. Yani mpaka leo twakaa hapa. Sababu nani? Aisha. Aisha sana mazila jamani, huyu Aisha huyu huyo baba yake Aisha huyo, watu wamfuata. Unaona mwanao Abubakar Siddiq akasirika naye anakwenda kwa mwanawe, akasirika naye wakati wa mtume kesha tafuta kachoka, kalala mapajani kwa Aisha, kapata usingizi. Abubakar anakwenda, akifika pale anamnyukua mwanawe. Fanya ujinga, ujinga mkubwa huyu. Yaani unamtesa mtume na jeshi lote Uislamu, yani wamekaa hapa leo siku ya ngapi? Yani kwa siku tukitaja mtu kwa sababu ya kidani chako wewe nani sasa? Tuko pamoja? Shehe huyo shehe mwamsubiri au mwamkimbia? Na kama hamkumkimbia mwasemaje? Ah, hapa shehe bwana tena basi kapigwa limbwata. Kwani sio ndio tuondoke tu bwana, au sio? Lakini hawezi kuondoka kwani kapigwa limbwata na mkewe. Sasa mpaka na sisi atusumbua kwa sababu ya nani? Huyo mke. Msije niuliza limbwata nini, silijui, nimelitaja tu. Maana najua wengine wataka waulize huko mwishoni, shehe umesema limbwata nini? Kwa sema Mtume sallama akakaa pale, fa aqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akakaa mtume eneo lile ala iltimasi, akiwa anakitafuta kidani kile. Wa aqama an-nasu ma'ahu, na watu pia wakakaa pamoja, maana hawezi mkimbia mtume, lazima ni safari na mtume. Mtume hajaondoka bado, mkewe hajaona kitu chake atafutacho. Wajua tena na mama zetu hawa pengine sijui cha dhahabu sijui cha nini shekhe, atafuta pengine hapo na mafua ya mtoka, jamani sijui pengine hivi na hivi shekhe. Wewe hata ukisema uondoke mwanamke sema mimi waza na kutafuta, waondoka. Kabidi naye akae kumsubiri mkewe kutafuta ile kutafuta. Masahaba nao hawezi baba sisi tunaweza tukuacha na mkeo tafuteni, au sio? Wamkimbie, hawawezi kwenda safari kama cha mtume, inabidi na wabakie tu. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa lugha nyepesi ya leo kwamba Mama Aisha kasababisha watu wameganda pahala hapo kwa sababu ya kutafutwa nini? Kidani chake. Tupo? Kwa hiyo wakakaa pale, walaisu ala mai, na watu pale hawana maji. Maji hawana, maana wako ndo wako safarini huko. Siku nzima au mbili wako pale, maji hawana. Pengine kama safari leo walikuwa ishafika sehemu ya maji. Kwa hiyo waliopata janaba wakapata janaba, maji hawana. Tupo eh? Utaniuliza kwani wachukua wake zao? Waliochukua wamechukua, na hata leo hakuchukua mpata janaba vipi? Si unaweza ukaota bwana ukapata mke wa usingizini pia, ukiota ukipiga shoti 80 si ushapata janaba? Sasa hawana maji, walaisu ala mai, hawana maji. Walaisa maahum ma, hawana maji pamoja na wao. Faata nnasu ila Abi Bakar, watu wakamwendea Abubakari kwa sababu msababishaji wa haya yote ni nani? Aisha. Sasa tunataka maji, maji hatuna, tumewekwa mpaka maji, tunataka maji hatunayo, msababishaji ni Aisha, tumwendee babake. Si yumo msafarini na yeye. Wakaenda kwa Abubakar radhiallahu anhu, faqalu, wakamwambia ala tara ila ma sana'at Aisha, unaona anachokifanya Aisha? Baba mtu anaambiwa, si wewe ndio kamshtakie huyo mume mtu, unaona mke wako atufanyiavyo, au sio? Huko ndio ile hiba nusitu birobi. Wanamwendea baba mtu, unaona anachokifanya Aisha. Abubakari alipoona lawama nyingi kwake, fajaa Abubakari, akaja Bakari kwa mwanawe Aisha. Alipokuja, wanabii sallallahu alaihi wasallam ala fakhdhai, na mtume yuko kwenye mapaja mawili, kadnama, yeye akoroma, kalala mapajani kwa mke. Mkuulize, lakini usinijibu. Wewe umemuozesha mwanao wa kike mume, halafu unaenda mkweo kalala mapajani mwa mwanao, si wafumba macho wewe au si warudi? Kwani kuna aibu gani? Umewakuta wafanya tena? Wamelala tu, haki yao ile. Lakini mimi na wewe twaona aibu, sema mankwe aja. Na yeye pia akamwambia bankwe achia huko. Cha tuache ujinga.
Abubakari kenda pale, alipokwenda Mtume kalala mapajani, kachoka kwa mama Aisha. Sio jamani eh? Msimulieni nani? Mwenyewe mama Aisha anasimulia eh? Sema alipokuja baba faatabani, alinigomba. Faatabani, akanigomba mimi baba huyo. Lakini magombezo haya si magombezo ya makelele, maana makelele huyo atamka. Abubakari anagomba kwa sauti asije akamwamsha mheshimiwa, maana akapumzika. Na huyo agombwaye naye akawa hakuleta makelele ili kwa sababu asije akaja akaamka mheshimiwa akapumzika. Kwa faatabani, akanigomba. Wakala masha Allahu an yakula, aliyasema aliyojaliwa na Mungu kuyasema. Utajaza mwenyewe hapo. Katika kugombezwa asema wakala, akasema masha Allah, alichojaliwa na Mungu kukisema ndicho alichokisema pale. Yaani kama alimtukana akamwita mjinga, haja asema, alisema aliyojaliwa na Mungu kuyasema katika kwa kumgombeza baba mtu. Na sikugomba tu na kusema tu, wajaala yat'unu biyadihi, akawa ananichoma kwa mkono wake, hasirati, kwenye kitovu changu. Kunyukua kwa leo nasema eh? Piga nyukua, kuna adabu wewe. Nakumbuka tulikuwa naye mwalimu wetu tunasoma shule, alikuwa mwalimu kwa kunyukua huyo. Yaani ukifanya kosa haya na kukamata hapa tu mwenyewe utainama shehe. Kwa hiyo Abubakar anamuadhibu nani? Mwanawe kwenye mapaja, mume kalala. Adhabu hiyo yatembea, lakini mume kalala kwenye mapaja. Lakini yeye anapiga nyukuo la kunyukua asiamke. Na Aisha aumia, lakini na yeye akawa ajifanya kuchikichia ili aliyelala mapajani asijakamka, maana akapumzika. Kwa hiyo akajifanya naye achune kweli kweli. Choma baba ataamka huyu. Au jamaa alikuwa na mahaba ya kweli kweli. Asema mama Aisha, fama yamnauni, hakuna kilichonizuia mimi mina taharuki, kutikisika. Maana ule mnyukuo ni mkubwa pale, ni wa kutikisika ukanyanyuka ukaruka. Lakini asema nilikuwa sitikisiki, lakini hakuna kilichonizuia kwamba nisitikisike hali nanyukuliwa na baba, illa makana nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni ile heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fakhadhai, aliyopo mapajani, kwamba pale nkinyanyuka nkitikisika ataamka na kapata usingizi, kapumzika, kachoka. Inabidi achikichia pale pale, hatikisiki na maana yake akitikisika huyu jamaa mapajani ataamka na yeye hatakiamke akapumzika maana yake. Kwa hiyo kanea anachuna tu Aisha hapo hapo aumia, lakini anasema kasitikisiki. Haya, nikachezea vimango vya maneno, nishapigwa mineno yangu ya kupigwa. Basi fanama, Mtume akalala hata asbaha, mpaka kukacha. Watu wasubiri wamewekwa hapo, wamelala mpaka wameamka kwa sababu ya kidani. Shekhe, tuendelee kuulizana tena. Mimi napenda kuuliza uliza sana. Shekhe, mwaka naye mwamkimbia, msinijibu. Na mkirudi mtaani mtaota bwana yule mwanamke hafai bwana, amwache bwana. Mke gani yule? Kwani hakuna wengine? Yaani imekuwa balaa, yaani mke, kwani mwanamke huyo imekuwaje? Hata usumbufu kama hivyo. Na mwenyewe arizika naye. Twafunzwa nini hapa? Twafunzwa heshima. Sie wanaume twafunzwa heshima, na wanawake wanafunzwa nini? Heshima. Heshima aina mbili. Heshima ya kwanza, kuwaheshimu viongozi wanaokuongoza katika dini. Pamoja na makere yote, lakini hawajaweza kukimbia, wanastahiki kerekeni, lakini wapo. Kama mie na wewe waaga, bwana sikiliza, mimi bwana nina haraka bwana, mimi natangulia, utatoa zaru za ajabu ajabu. Si tusharudi vitani, basi mimi natangulia. Maana nina safari ya kwenda Buguu kidogo na wapi na wapi na wapi. Heshima. Lakini pia na kina mama wanafunzwa heshima kwa waume zao, kwamba wawe na heshima kama hizo. Mume akitoka kwenye mahangaiko kachoka, basi umfanyie utulivu. Ndio ile sakana aliyoitaka Allah, asema kwamba katuwekea wanawake litaskuna Leo imebadilika, imekuwa tumekuwa nake linataharaka ilaiha, ili tukose nini? Tulivu. Lakini lengo litaskuna ilaiha, kwamba mtu akitoka huko kishapigwa na maisha huko yeshamnini keshachoka sana, akifika nyumbani yale machofu yafanyeje? Yatoke. Shekhe analala mapajani, shekhe abembelezwa, basi mtu mwanamke shekhe ataji aumwa huku anawashwa, wasema nkijikuna huku pengine ataamka, basi achikichia. Si maana yake ndio sijikune, kuonyesha ile heshima ya ule mtu. Lakini leo kifika tu kwanza, hata kama hajui utokako wapi, kwanza ukifika babake, he, umekuja, manake waanza kupewa makesi ya ajabu ajabu kwanza. Basi naingia tu salamu alaikum, kesi. Unamwona wewe mwanao tena mwambie shika adabu yake, manake mimi hebu kwanza mpokee ndani, mwekee maji kama nkukoga, mwekee kula, kesha pumzika, ndio anza kutoa kesi. Lakini unaanza kutoa mikesi tu, ni mwatoa macho kweli kweli, yaonekana ndio matupu. Asema wakalala hata asbaha, Wakafika asubuhi ala ghairi mai, na asubuhi kunkucha hakuna maji, hawana maji. Sasa wakataka swali wa sala asubuhi, waswali vipi? Na watu wanlala, maana kama wamelala hawana udhu wao. Na asubuhi kushakucha watu watakasali, waswalije? Sasa kulipoamka sasa sala asubuhi tayari watu wakaanza kuhangaika, tafuta maji, kuhangaika kwingine huko, hangaika maji huku na huku, ebo. Sasa wanafanyaje? Walioharibikiwa hitaji wakoge, hawana ya kukoga. Walio hajaharibikiwa lakini hawana udhu, wahitaji wapate maji watie udhu, hakuna. Fa anzala Allahu ta'ala ayata tayammumi. Sasa hapo ndio Allah ikashusha aya ya kutayamamu. Sawa? Aya yetu tuliyosoma nyuma ilisema fatayammamu, sawa Wa in kuntum mardha aw ala safari falam au jaa minkum wa lam tajidu ma fatayammamu, ndio ikashuka kwamba akapata tayamamuni, ikawa ni sababu ya kupata faraja kwamba sasa kumbe kuna kitu chingine cha kujitoharishia ukiacha maji. Tuko pamoja? Qala Usaid bin Hudhairi, alisema sahaba mmoja anaitwa Usaid bin Hudhairi, akasema ma hiya awwalu barakatikum ya alu Abubakar, hii si baraka yenu ya mwanzo nyie watu wa Abubakari. Ma hiya, haikuwa hili tukio la kuteremshwa amri ya kutayamamu ni baraka hii, si ndio? Kwa sababu ina maana pale kabla ya kuja amri hii ilikuwa bado ni shida kwamba lazima maji, kwamba huna maji ni shida. Lakini sasa ukaekewa na kwamba ukikosa hichi fanya hichi, si ndio? Hiyo ni baraka. Sababu ya baraka hii ni nani? Mama Aisha, si ndio? Kwa hiyo huyu Hudhairi ni Said bin Hudhairi akasema kuambia Mama Aisha, ma hiya, haikuwa jambo hili awwalu barakatikum, halikuwa kwamba ni baraka yenu ya mwanzo hii ya ali Abi Bakar, enyi watu wa Abubakari, yani nyie mmepata baraka nyingi sana. Hii si ya mwanzo. Yani kutokea jambo kwa watoto wa nyumba ya Abubakar au kukafanyika jambo kwa familia ya Abubakar, halafu ni sababu ya kushushwa aya ikaja ikazungumzia faraja. Hii si la mwanzo, kwa maana nyie bwana watu wakubwa sana. Twakumbuka mama huyu huyu kwenye Suratu Nuri aliposingiziwa zinaa kwenye safari kama hii inayozungumzwa hapa. Tukifika tutakuja kuizungumza inshallah. Akasingiziwa kazini na sahaba wa Mtume. Shekhe, kuna kesi humu ukizichukulia leo utaona he hatari. Mama Aisha pia alisingiziwa zinaa. Kuna vita fulani ndio hivyo hivyo. Kuna riwaya mbili, nyingine ni hiki, ni kisa hichi hichi wanasema, nyingine ni nyingine. Walikwenda vitani, wanarudi, ukasimama msafara kwa ajili ya wanaokwenda kujisaidia, wakajisaidie. Lakini Mama Aisha yeye kawaida, wale ni wake wa Mtume, wao wanakuwa na hijabu ya kwamba hataki kuonekana hata kama na manguo yake. Kunakuwa na kijumba kimejengwa special, hicho ndo anaingia. Wakifika pale kupumzika, kinashushwa ili apate atoke, ende zake na shida zake. Baadaye anakuja anaingia tu, anabeba kijumba kile wanakiweka Kwenye farasi, watu wanakwenda zao na safari yao. Kwa msafara uliposimama watu wakaisaidie mama, wakashusha kile kijumba ambacho ndani yake yumo nani, Mama Aisha. Mama Aisha akaenda akajisaidia. Alipokwenda kule kidani vile vile kilikatika mkufu wake kule. Sasa akatafuta kule, wakatafuta, muda ukawa mrefu. Huku muda wa safari ushafika. Kwa wale waliosafiri safiri wanajua shekhe, unasafiri mikoani unaambiwa bwana we kuchimba dawa dakika 10, si ndio? Naambiwa 10 minutes. Tena kama unataka chakula take away. Usije ukala hapo hapo ubebe utakula kwenye basi, si ndio? Sasa umefika muda wa kuondoka, watu wakajua kwa muda Mama Aisha akisharudi na yeye kishaingia, maana harusi kuchungulia. Wakabeba, na Mama Aisha alikuwa si bonge. Akiingia kwenye kijilo ukibeba sawa sawa atakuwa hayumo, ni ona sawa sawa tu. Wakajua ndio keshaingia, wakabeba, wakapachika, msafara ukaondoka. Kumbe yuko porini atafuta nini? Kidani chake. Kwa akakimbiwa na msafara. Nyuma akapita yule sahaba ambaye kawaida hupita mwisho kuokota vitu ambavyo vitakuwa vimeanguka kwa Waislamu. Alipopita anamkuta yule mama kishakimbiwa, akawa kalala pale chini, maana hawezi kwenda kwa miguu pekee yake kufika masafa yote. Subiri rehema ya Mungu ije. Nyuma akatokea sahaba huyo peke yake, akamuona Mama Aisha, kaona amekuwaje, wala hakumsemesha. Kufika pale akamsalimia, akamsogezea ngamia wake, akamwambia panda twende zetu mama. Na wala hakumpakia kama boda boda nyuma mbele kobeana. Kapanda yeye kashika kamba atembea kwa miguu. Sasa watu wamefika mjini, watu kibanda ateremsha, jamaa hayumo. Mwasemaje? Tupo. Imekuwaje? Hayumo, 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 hayumo. Mmekaa tafuta tafuta huko kwa masaa kadhaa, onekana watu wawili wanakuja wamefungasha, yeye yuko juu ya ngamia, jamaa akakamata nini? Kamba. Watu wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaa kishamuibia Mtume. Si mshafahamu eh? Jamaa jambo kubwa. Kwanza huyo sahaba aliosingiziwa peke yake, fikiria wewe, imagine atajisikia vipi kwanza. Mwalimu tu shekhe wako wambwe bwana, umemuibia shekhe wako mke wake, wajisikiaje wewe? Subhanallah. Na muda wa kuswali pia tayari. Kazini moja kwa moja leo inshallah. Kwa hiyo ikawa ni kusingiziwa, we kazini, we mtu wake, mtu wake kapenya, wamepanga huko ndo kaja naye. Yani ikasema mpaka na Mtume sana naye ikampeni hiyo. Mtume alifika mpaka kumsusa Mama Aisha. Na Mama Aisha sasa alipata mtihani aliporudi ule vita akapata homa. Lakini huku yeye hajui kwamba watu kuna hivyo. Huku ikawa midomo inaendelea tu. Bwana, mtu wa watu bwana nani bwana nani? Yeye hayajui. Lakini akaanza kushangaza maisha kwamba mimi nina homa naumwa. Akakuta ule yale mazoea ya mume wake sio kawaida. Yeye akiumwa mume wake anakuwa na huruma sana, anamsaidia saidia kubembeleza na kumsaidia saidia. Maradhi yale ikawa mtume hana msaada. Mwisho akatakuja haja anakuja kumsalimia tu, hamjambo, mmeamkaje huyo? Sasa mwenyewe akawa anajiuliza, mbona mume wangu kabadilika? Kuna nini? Kuna siku kapatana na mama mmoja ametoka, wanazungumza, ndio ikabidi akampa mchapo, akamuuliza una kifua we? Nacho cha nyuma na mbele. Akampa. Si ndio? Alipompa hiyo habari akaanza kuunganisha, kumbe ndio maana mume wangu hata nyumbani hana uchangamfu na mie, yaonekana kesha kubali kwamba mie kweli nimefanya khiana hii, si ndio? Maradhi yalizidi kwa mama Aisha. Halikuishia hapo Mtume sallama ikawa sasa limempeni vibaya sana, mpaka sasa mama Aisha alipolijua hilo kwamba inaonekana kumbe kuna maneno hayo na mume wake aonekana kwamba keshalibeba hilo, akaomba ruhusa kumwomba mumewe na kuomba, mume wangu niruhusu nikajiuguzie maradhi nyumbani. Akamwambia we nenda tu kajiuguzie, si ndio? Akaenda akajiuguzia wapi? Kwao. Na yale mashirikiano kwa hayapo mazuri, apita kusalimia tu, amjambo basi. She lauma vo, uambiwe jamaa mke wako lauma. Hey. Hey. Mtume huyo sio mimi na wewe nakuwaje?
Basi kwenda kule akakaa na mama yake akamsimulia, anamuuliza mama, kumbe kuna moja mbili tatu. Akaambia eh. Alikaa kwa muda wa siku kama 50 zile, mama Aisha analia halali, si usiku si mchana. Mtume salama siku hiyo akakaa akenda, akamwambia Aisha, nataka ukae hapa uniambie. Siku hiyo Mtume ikabidi akamchane wazi, akamwambia bwana, kuna moja mbili tatu, nataka unihakikishie kama unahusika au huhusiki. Mama Aisha majibu yake akamwambia, mimi siwezi kukwambia kitu kwa sababu wewe umeambiwa na yaonekana umefanyaje, umebeba. Nakwambiaje? Kwa maana nakwambia mimi si usiku, utakubali wewe? Wewe ni hukumu hivyo hivyo. Allah yupo, ndiyo yeye atanitakasa mimi. Hakumjibu zaidi ya hilo. Mtume akaondoka. Ndio mpaka ikawa ni sababu ya kushuka Suratun Nuri. Mwakumbuka kile kisa eh? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu lahu adhabun au kama qala Allah. Laula imekujaje? Laula ya'tuna alayhi bi arba'ati shuhada fa idha lam ya'tu bi arba'ati shuhada fa ulaika hum alkadhibun. Siku hiyo ikabidi Mtume sasa katakasika mke wake, lakini baada ya uchunguzi akamwendea mpaka kuna mtumishi wa mama Aisha ule Barira yule. Mtume akamwendea akamuuliza, Barira, niambie wewe ndio unakaa kwa huyu mamako ushekumwona na nyendo mbaya? Aambia mimi ya Rasulullah, huyu sijamuona hapo na jambo baya hata siku moja. Ila ninalolijua mie ni mama ambaye ana usingizi, yani hata akiponda ule unga basi asinzia nao. Iliposhuka aya ndo akaenda kwa mke wake akampongeza Mama Aisha, akaambia sasa mama yake Mama Aisha anamwambia mshukuru Mtume, anambia si mshukuru Mtume, Mtume alikubali haya yeye alipoambiwa, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zimekuja kumsafisha kwamba hicho kitu kwake vipi hakipo. Si baraka hiyo? Ndio huyo asema si baraka yenu ya kwanza hii kutokea tukio kwenu alafu Allah akaleta faraja. Hii si baraka yenu ya kwanza, ni ya zaidi ya kwanza. Tupo jamani? Haya, naona tuishie hapo. Leo kidogo masimulizi yalikuwa mengi. Haijaisha. Haijaisha eh? Na. Asema ma hiya awwalu barakatikum ya ali Abi Bakar. Asema hii si baraka yenu ya mwanzo nyie watu wa nyumba ya Abubakar. Fakalat, Mama Aisha akasema, faba'athna albaira, tafuta tafuta yote hiyo. Hey, maajabu. Asema tukaja tukamnyanyua ngamia alladhi kuntu alayhi, yule ngamia ambaye mimi ndio nilipandia yule kalala pale, tukamnyanyua. Fawajadna alaqd tahtahu, kumbe tukakuta kile kidani kilidondoka pale chini, ngamia kalalia, kakilalia, kiko chini ya ngamia. Shida yote hiyo watu watafuta hawaoni, kumbe kilidondoka pale kwenye ngamia na ngamia ndo alilala pale kakilalia. Kuja kumuondosha ndo kuja kikuta pale kidani. Fab'athna albaira, tukamuondosha yule ngamia alladhi kuntu alayhi, ambaye mimi nilikuwa niko naye. Fawajadna alaqada, tukakikuta kidani tahtahu, chini ya ngamia. Hadithi rawahu jamaa illa Tirmidhi, imepokewa na jamaa, yani maulama wote wa hadithi isipokuwa Imam Tirmidhi. Inshallah tuweke hapo, Allahu a'lam. Kuna swali?
Swali shekhe liko
Naam.
hapa, masahaba aliposimama hapa kutafuta hichi kidani hichi cha mama Aisha.
Naam.
Sasa kuna watu walipata, walikuwa hakuna maji pale, sasa wakatayamamu, na waliopata josho kubwa pia nao walitayamamu.
Naam. Kutayamamu kuna kamata badala mbili. Tulipita hapa nyuma kwamba kutayamamu ni badala anil wudhu'i wal ghusl. Inakamata nafasi mbili, yani josho kubwa na josho dogo, yote ni kutayamamu.
Sasa utaona akili haikubali, eh? Maana ati mimi nilipata janaba, asili ya janaba ilikuwa sheria nataka nipate maji nijimwagie mwili mzima. Eti tena nakuja kutayamamu na paka vini viganja vya mikono na uso tunaambua tayari sasa fika. Aka tupo, eh? Akili utaona kama hafanyi haikubali, lakini ndio ile tusema Sayyidina Ali, lau kana dinu birai, dini haiendi kwa rai ya mtu. Ndio ishakubali dini. Na ndio maana kuna sahaba mmoja na yeye kabla ya kuja hiyo hajafundishwa ule utaratibu wa kutayamamu, ndio ishakuja kutalakia yeye hajajua utayamamu ni vipi. Alipata janaba, tutakuja kuta kesi yake. Yeye alipoona kutayamamu, kwa sababu ajua kumbe ukipata janaba ni kukoga maji mwili mzima, naye akajua na kutayamamu ni kujipaka mchanga mwili mzima. Basi yeye kutayamamu kwake aligaragara kwenye mchanga kama tamarra daba, kama vile punda unavyoona garasha anakoga naye yule ukagaragara mchanga, akagaragara wewe ndio katayamamu. Alafu akaenda kwa Mtume akaambia, da shekhe, ujitesa bure, kutayamamu sio hivyo. Akafundishwa kutayamamu. Wallahu a'lam. Na tayari shekhe.